Kwa hiyo wewe si una mke wewe?
Mm.
Kwa nini usibaki na mke wako?
Hadi sasa hivi sijakuelewa.
Hautanielewa kwa sababu unaona aibu iliyokukuta. Uende una mke wako huko, nimekusuta na nina mpango nichukue mke wangu nije naye hapo. Yaani bora tuyamalize kwenye simu kuliko kutaka mimi nichukue aliyekuleta hapa kwenye hii roji anilete huko huko kwako ili tuyaongee haya, maana watu mnadharau sana, watu tunahudumia bro, watu tunahangaika.
Ah,
Kwa nini unatembea na wake za watu?
labda utakuwa umenifananisha au umekosea namba, umeambiwa. Mwambie huyo aliyekupatia namba akupe namba vizuri. Maki mimi sina time na hizo issue unazoniambia.
Alafu shida si kutembea na mke wangu, kwa nini unamtangaza kwamba ameathirika?
Ah, wewe sasa wewe ni mwevu.
Sio mwehu, wewe unatembea na wake za watu alafu unawatangaza wameathirika. Kwani ugonjwa ni kitu kibaya?
Sasa bro,
Na kusikiliza,
kuna la kuongea zaidi?
unajua nina picha zako na yeye mkiwa uchi,
Mhm.
nianze kuzisambaza ili uone mimi ndo mwehu kama ulivyotaka.
Mm.
Acha dharau, mimi nitakuja muda si mrefu.
Haina noma.
Kama wewe unaishi Murambe, sijui Murambe.
Nakukaribisha, njoo.
Maji machafu? Ya, maji machafu.
Alafu hiyo sauti kama naipatapata. Au kama sio Yohana wewe.
Umenikamata umbo wewe. Wewe dogo. Haina noma, umeniharibia clip, toka hapa.